السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu wanafunzi pamoja na nyote mliohudhuria, leo tutazungumzia insha Allah usulu da'wati salafiyya almasuma, misingi ya da'wa hii salafia, da'wa yenye kuhifadhiwa na makosa. Wiki mbili zilizopita katika muhadhara wa Masjidi Raudha tulizungumzia nini usalaf, tukazungumza kwa dalili za Quran na sunna as-sahiha, pia na maneno ya maulamaa, bali kibaru ulamai hadhihi al-umma, tukaelezea maneno yao walioyatoa kuhusu wajibu wa kufuata manhaji hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake. Tumeelezea aya za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ulamau hadhihi al-umma walipozifasiri wakaelezea kwamba aya hizi ni dalili kubwa za wajibu wa kila Muislamu kufuata manhaji hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Pia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tulizozielezea na maneno ya maulama. Sasa kumetokea, na kama kawaida haki haiwezi kukubaliwa na watu wote. Kwa hiyo kumejitokeza, na daiman mara nyingi inakuwa hivyo, hizbiyun hawawezi kunyamaza. Kwa hiyo mmoja katika wao amejitokeza na kusema kwamba kumekuja kijitu kimoja kifupi kimekuja kuelezea usalafi huku kuitwa nini, Mwandoni. Anasema hivyo. Sasa mimi si nilielezea usalafi, ni tafsiri za maulama, bal kibar ulama ya hadhihi al-umma wanavyozifasiri aya za Allah subhanahu wa ta'ala tulizozielezea katika siku ile, aya nyingi pamoja na dalili nyingi za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nasema sio mimi nilioleta usalaf, ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiyo kiongozi wa hao salaf. Kiongozi wa salaf ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiye aliyesema khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Na ni maulama waliopita kina al-Imamu Shafi'i, kina al-Imamu Ahmad, kina al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, Imamu Dari al-Hijra, ni hao ndio waliokuja na usalaf, wakaelezea wajibu wa kufuata manhaji hii ya salaf, sio mimi. Lakini ndio hivyo, lazima haki kuna watu wataipinga. Sasa amejitokeza mtu mmoja huyo mrefu kama fagio la dari. Sasa sisi tutafuata maneno ya hawa kibaru ulamai hadhi al-umma au tutafuata fagio la dari? Tutafuata hawa kina Sheikh Al-Albani, kina Sheikh al-Islam, Sheikh Muhammad Amani Al-Jami, au tutamfuata Barahiani ambaye la yuhsinu qira'ati satrain? Kwa hiyo ndugu zangu wanafunzi, manhaji hii ni manhaji ya haki na ni manhaji waliokuwa nayo maulama wa umma. Hatukuianza sisi manhaji hii abadan. Sasa ni watu kupotea na kutojua kusoma. Manake kutojua kusoma inachangia, ile kutojua kusoma mtu kuwa ni jahil inachangia kutokubali haki. Sasa utaona mtu ana maktaba kubwa, vitabu, fatawa Sheikh al-Islam, fatawa Sheikh Ibn Uthaymeen, amejaza maktaba, lakini hajui, haelewi. Sasa atakubali vipi? Haelewi. Aona sunna ni kupinga maulidi peke yake. Sunna si kupinga maulidi peke yake, na kupinga hayo ulionayo pia ni sunna. Vipi mtu wa sunna utawakataa maulama hawa? Vipi mtu wa sunna utawakumbania jamaatu tabligh, utakuwa ndo wapigie kifua na kuwatetea jamaatu tabligh, watetea na kuwakaribisha, halafu wewe mtu wa sunna? La hasha. Mmoja katika ulama salaf anasema, man waqara sahiba albid'ah faqad aana ala hadmi alislam, mwenye kumtukuza mtu wa bid'a huyu anasaidia kuvunja Uislamu. Ikiwa wewe watukuza jamaatu tabligh, wataka bid'a gani zaidi ya hiyo wewe ulionayo? Ikiwa wewe wamdafi Qaradawi, wataka bid'a gani zaidi ya hiyo? Kwa ndugu zangu, kusoma ni lazima, vinginevyo mtu atabakia kwenye batil. Na dalili zimekuja nyingi katika Qur'ani za manhaji hii, lakini kama alivyosema Sheikh Al-Albani rahimahullah, sahibul haqi yakfihi dalil wa sahibul hawa la yakfihi alfu dalil. Talibul haqq, mtu anayetaka haki, yakfihi dalil, dalili moja tu inamtosha. Lakini sahibul hawa la yakfihi alfu dalil, dalili 1000 hazimtoshi, sababu ni mtu wa hawa. Kwa hiyo manhaji hii haikuletwa na mimi wala haikuletwa na nani hapa.
Manhaji hii ni manhaji ya Mtume SAW sallam na masahaba wake. Tumesoma kauli na maneno ya Sheikh Al-Allama Muhammad Amani Al-Jami kuhusu salafia na lintisab ila salaf. Tukaelezea maneno ya Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah, maneno ya Sheikh bin Baz rahimahullah, wote tumeelezea akwali zao. Hasa tutakufuata wewe fagio la dari vipi? Ha? Hatuwezi. Kwa hiyo kusoma ni lazima kwa ajili ya manufaa yetu, ili tujue haki ni lazima kusoma. Kwa hiyo tutasoma leo usulu da'wati salafia, na ni baadhi tu ya misingi ya salafia tutaielezea leo hapa. Al-aslu al-awwal al-ihtimam wal-inaya bitalabi al-ilmi ash-shar'i wat-tafaqquh fi ad-din, kutilia umuhimu kutafuta ilmu ya kisheria na kupata ujuzi wa dini. Huu ni msingi wa kwanza katika misingi ya dawa hii, kwamba Waislamu ni lazima watilie umuhimu jambo hili la elimu ya kisheria. Kila Muislamu ni wajibu wake na atilie muhimu jambo la ilmu, awe mkubwa awe mdogo, awe mwanamume awe mwanamke, ni lazima atilie umuhimu jambo la ilmu hii ya kisheria, kwa sababu elimu ya kisheria ndiyo inayofundisha ibada. Elimu ya kisheria ndiyo inayofundisha aqida sahiha. Elimu ya kisheria ndiyo inayofundisha manhaj sahih, ambapo kila Muislamu ni wajibu ajue mambo hayo, ajue ibada zake zinafanywa vipi, ajue aqida yake sahiha ni ipi, ajue manhaj sahihi ni ipi. Haya hayapatikani isipokuwa kwa kutafuta ilmu hii ya kisheria. Na hizi jamaati nyingi zilizoko katika saha, jambo hili la ilmu ya kisheria halitilii muhimu. Jamaa hizi hazitilii umuhimu jambo hili la ilmu ya kisheria. Wao kubwa lao ni dawa tu, wanafanya dawa tu, lakini kutilia mkazo ilmu ya kisheria hawana. Wengi katika jamaa hizi zilizoko, Al-Ikhwanul Muslimun, Jamaatu Tabligh, Hizbu Tahrir, Ansaru Sunna, si Ansarul Jihad, vikundi vyote hivi dhalla, vyote havitilii umuhimu jambo hili la ilmu. Na hii ni kwa sababu wao wenyewe hao maulamaa wao hawakusoma. Hao maulamaa wa vikundi hivi dhalla wote hawakusoma, na waliosoma wamerudi watupu watupu, mbumbumbu, mzungu wa reli. Na tunawajua, si kwamba nasema kwa kudhania, tunawajua. Wengine wamekwenda kusoma kwa uhizbi wao, wamerudi watupu. Wamekwenda kusoma manhaji za kisururia kule, manhaji za haki zipo wameziwacha, wanasoma vitabu vya kihizbi, wamerudi watupu, hawana lolote. Wana misikiti, wamepewa misikiti mikubwa, lakini utaona hakuna hata darsa wanaosomesha, hata lusulu thalatha. Mtu kasoma jamia, katakharaj na shahada kubwa, usulu thalatha pia hawezi kuifundisha, Ana miaka 20, 25, 30 tangu atakharaj, hajamaliza hata kitabu kimoja kufundisha. Nini? Wamerudi watupu. Faqidu shay'i la yu'ti, mwenyewe hajui atafundisha nini. Sasa mtu mwenyewe yuko hivyo, atafundisha nini mtu huyo? Sasa hawa ndio walivyo, hawatilii umuhimu jambo hili la ilmu kwa sababu ya uhizbi wao. Kule Tanzania kuna Barahiani, si kama mwamsikia huyo, Rais Ansari Sunna, wala si Ansari Sunna, ni Ansari albid'a. Sababu la sunna tanasaru wala albid'a taraku, hawakunusuru sunna wala hawakuacha bid'a, wanaendelea na bid'a vile vile. Ndio hao wanaona bid'a ni kusoma maulidi peke yake na kusoma hitima, lakini bid'a walizonazo ni nyingi. Sasa kutokana na uhizbi wao wamerudi watupu na hawafundishi watu kwa sababu hawawezi kufundisha. Misikiti mikubwa, wana misikiti mingi mikubwa, lakini misikiti haina hata darsa. Ni kama misikiti ya vijijini, watu waswali wakenda zao, watu waswali wakenda zao. Misikiti iko mjini, misikiti mikubwa, lakini hata usulu thalatha haifundishi misikiti hiyo. Mpaka baadhi ya wasimamizi wa misikiti hiyo wanatufuata sisi, jamani, njooni mtuweke darsa pale. Tuambia tuweke darsa vipi na mna shekhe wenu pale? Si mna shekhe pale nyinyi? Katakharaj Jamia Islamia au katakharaj si jamia gani huko? Mwambieni yule hajui, hawezi. La yuhsinu qira'ata satrain, hawezi. Hawana jambo hili la lihtimam wal inayatu bi talabi alilmi shar'i, hawana, ambapo ni msingi katika misingi ya da'wa salafia. Idhan fad-da'watu salafia tuli al-ilm ash-shar'i ahamiyatan kabira, idh huwa ar-rakiza wal asasu al-matin allati taqumu alayhi al-hayah. Da'wa salafia inaipa kipaumbele elimu ya kisheria na kuipa umuhimu mkubwa, kwa sababu elimu ya kisheria ndiyo nguzo madhubuti ambayo uhai na maisha yanasimama kutokana na elimu hii ya kisheria. Fabinau lfard wa binau lmujtama la yaqumani illa bililmi shar'i. Mtu mmoja peke yake na mujtama wa Kiislamu hauwezi ukasimama isipokuwa kwa elimu ya kisheria. Lidhalik fa inna Allah azza wa jal amara nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam bil ilmi qabla alqawli wal amal. Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam ilmu kwanza kabla ya kusema na kabla ya kufanya amali yoyote. Faqala jalla fi ulah fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Fa'lam, jua kwanza, jua kwanza kwamba la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hii ni kauli. Wastaghfir li dhanbik, taka maghfira kwa dhambi zako. Walilmu'minin, watakie maghfira waumini wanaume na waumini wanawake. Allah subhanahu wa ta'ala akimwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam jambo la ilmu, fa'lam.
Kwa hiyo hakuna njia ya kufikia kwenye sunna isipokuwa kwa ilmu hii ambayo yakshifu alhaqaiq wa yuniru at-tariq. Njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya da'wa pia ni njia ya ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani, sema hii ni njia yangu nalingania kwa Allah ala basira, kwa ilmu, ay ala burhanin wa hujja wa huma alilmu nafi', nalingania kwa Allah ala basira, kwa ilmu. Alimamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah yaqul annasu ila alilmi ahwaju minhum ila at-ta'ami wash-sharab, watu wanahitajia zaidi ilmu kuliko kuhitajia kwao chakula na kinywaji. Annasu ila alilmi ahwaju minhum ila at-ta'ami wash-sharab, watu wanahitajia sana ilmu kuliko wanavyohitajia chakula na kinywaji. Lianna al-insan yahtaju ila at-ta'ami wash-sharab fi al-yawmi marratan au marratayn, sababu mtu anahitajia chakula na kinywaji kwa siku mara moja au mara mbili au mara nne na mara tano na mara tatu kwa wale walafi wanaopenda sana kula. Wa hajatuhu ila al-ilmi biadadi anfasihi, lakini haja ya mtu kwenye ilmu ni kwa idadi ya pumzi zake. Jinsi anavyohitajia ilmu ni kwa idadi ya pumzi zake, ilmu inavyohitajika kwa kila mtu. Na katika mambo ambayo yanatakiwa tuyajue ni kwamba al-ilmu yanqasimu ila qismain. Alqismu al-awwal fardhun ala ahad, yani fardhu aini. Kuna ilmu ambayo ni fardhi aini, kila mmoja lazima awe nayo. Alqismu thani fardhu kifaya, fardhi ya kutoshelezana, wengine wakijua wengine haina haja na wao lazima pia wajue. Ama al-awwal, ile sehemu ya kwanza ambayo ni fardhu aini, fahuwa alladhi yaqulu fihi Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah kama fi al-usul al-thalatha, qala i'lam rahimakallah annahu yajibu alayna ta'allumu arba'i masail. Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah anasema jua kwamba ni lazima kwetu kujifundisha masala manne. Al-ula al-ilm, la kwanza ni ilm, wa huwa ma'rifatullah wa ma'rifatu nabiyyi wa ma'rifatu dini al-islami bil adilla, kumjua Allah na kumjua mtume wake na kujua dini ya Uislamu kwa dalili. Haya ni lazima kila Muislamu ayajue, kumjua Allah na kumjua mtume wake na kujua dini ya Uislamu kwa dalili. Na masali matatu ya kaburini, kila mmoja ataulizwa maswali haya, kila mmoja ataulizwa maswali haya baada ya kuzikwa. Man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka. Alimamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah kadhalika bayyana ma yajibu ala almuslimi an yata'allamahu faqal yajibu an yatluba min alilmi ma yaqumu bihi dinuhu.
Ni lazima kwa kila mtu kutafuta ilmu ambayo dini yake itasimama kwa ilmu hiyo. Qila lahu mithlu ayi shay, kama nini? Qal alladhi la yasauhu jahluhu, lile jambo ambalo halitamkundukia kutolijua, jambo ambalo haijuzu kwake kutolijua, hilo lazima alijue. Salatu, siyamu wa nahu dhalik, ajue sala yake, ajue saumu yake, ajue haji yake na mengineo katika masala ya ibada. Haya, kullu wahid yajibu an yataallama hadhihi alibadat, ajue vipi mtume alisali, vipi mtume alitawadha kwanza, vipi mtume alisali, vipi alifunga, vipi alifanya haji yake. Ni lazima kila Muislamu ajue ibada zake hizo. Walladhi yajibu ala al-insani an ya'mala bihi ka usuli al-iman, na yale mambo ambayo ni lazima kila mtu ayafanye ni misingi, kama misingi ya iman sita ile, wa sharai al-islam, na sheria za Uislamu, wama yajibu ijtinabuhu min almuharramat, na mambo ambayo ni lazima kujiepusha nayo katika mambo yenye kuharamishwa, lazima ajue yaliyoharamishwa ni yapi ili ajiepushe nayo. Wama yubahu, na mambo yaliyohalalishwa ayajue. Au ma yahtaju ilayhi fil muamalat, au mambo anayoyahitajia katika muamalat lazima ayajue. Ajue bei, ajue kukodisha, ajue kukopa, kukopa kupi ni halali, kupi ni haramu, ajue. Wanahu dhalik. Yajibu an yakuna al-insanu aliman biha, ni lazima kuwa mtu anayejua hayo. Wasualu ahli al-ilmi, pia na kuwauliza ahlul ilmi, ayajue hayo pamoja na kuwauliza ahlul ilmi. Faman saala ahla alilmi faqad istanara lidinihi wa fa'ala ma yajibu alayhi, anayewauliza ahlul ilmi ndiye amepata mwangaza wa dini yake na kufanya mambo ambayo ni wajibu kwake. Allah subhanahu wa ta'ala, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni watu wa ilmu mkiwa hamjui. Kwa hiyo hii ndiyo ambayo ni lazima kwa kila mtu, kila Muislamu ni lazima ajue ibada zake. Kila Muislamu ni lazima ajue miamala yake inafanywa vipi kwa kulingana na sheria ya Kiislamu. Hadha huwa alilmu alwajib alaini likulli wahidin minna. Wa amma athani fahuwa fardhu kifaya min alilm fahuwa ma duna dhalik, ambayo ni fardhi kifaya katika ilmu ni iliyo chini ya hivyo, kujua ahkamul wasaya, kujua alfaraidh, vipi mtu akifa wanarithishwa wale mawaratha wake wanaomrithi watarithi vipi. Hii kujua hizo ni fardhi kifaya. Wakijua baadhi tu, wengine hawana madhambi. Lakini walishtighalu bihi afdalu min alishtighali biqurbat au binawafil alibadat, kushughulika pia na ilmu hiyo ni bora sana kuliko kushughulika na ibada za sunna, ala sahihi min aqwali ahli alilm. Na njia ya kutafuta ilmu, njia ya kutafuta ilmu Bihaithu inna kulla shakhsin yakunu mulzaman bittibaiha, hakuna njia maalumu iliyowekwa ambayo mtu analazimishwa kuifuata hiyo ili apate ilmu. Lakini wanasema maulama, ahsanu turuq, njia nzuri ya kutafuta ilmu, ma kana alayhi ulamauna alkiram rahimahumullahu ta'ala, njia waliokuwa nayo maulama wetu Allah awarehemu. Wa fi hadha yaqulu Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah, kama ilivyo katika fatawa zake, yaqul wa ta'yinu ma yashtaghilu bihi at-talibu min al-kutub yakhtalifu biikhtilafi al-ahwal wal-buldan, kuyabainisha na kuyaweka wazi yale ambayo mwanafunzi anatakiwa ashughulike nayo katika vitabu, hii inatofautiana kutokana na itilafu za hali na miji wanaoishi watu. Lakini yakulu Sheikh Saidi rahimahullah, hali ya kujikurubisha zaidi, hali ya kuwa karibu sana na ilmu, katika mtizamo wake Sheikh Saidi rahimahullah ni kwamba mwanafunzi ajitahidi fi hifdhi muqarrarati kulli fanni, mwanafunzi ajitahidi kuhifadhi muqarrarat za kila fani, alladhi yashtaghilu bihi, kila fani anayoisoma achukue matni moja aihifadhi. Fa in ta'adhara, ikiwa uzito, au qasura alayhi hifdhuhu lafdhan falyukarriruhu kathiran hatta tarsakha maanihi fi qalbihi. Anasema ikiwa ni uzito kwake kuhifadhi, basi akariri sana, aifanyie ile matni murajaa sana mpaka maana yake yathubutu katika moyo wake. Thumma takunu baqi kutubi lfanni katawdih والتفسير لذلك الأصل الذي حفظه. Kisha fani ile ile vitabu vingine itakuwa ni kama tafsir na ni kama kuweka wazi ile asli ambayo tayari ameshaihifadhi mwanafunzi. Sheikh Saadi rahimahullah anatoa mwongozo kwa mwanafunzi kwamba mwanafunzi katika kila fani ahifadhi matni moja, katika qawaid, katika fiqh, katika aqida, katika faraid, kila mada ahifadhi matni moja. Na kama kuna nadhmu ya matni ile ni aula kuhifadhi zile nadhmu, zile nudhum. Mustalah wahifadhi Baiquniya, faraid wahifadhi Rahbiya, wa hakadha. Kila fani wahifadhi matni moja. يقول الشيخ السعدي رحمه الله: فلو حفظ طالب العلم العقيدة الواسطية لشيخ الإسلام ابن تيمية وثلاثة الأصول وكتاب التوحيد للشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله ومختصر زاد المعاد وفي الحديث بلوغ المرام وفي النحو الآجرومية، واجتهد في فهم هذه الفنون وراجع عليها ما تيسر من شروحها. Akajitahidi katika kufahamu fani hizi na akazifanyia murajaa zile sharhi zake. Sara lahu malakatun tamma Fi ma'rifatiha, anakuwa na uwezo kamili wa kujua fani hizi. Wahanat alayhi kutubul fanni kulluha, na zinakuwa nyepesi kwake vile vitabu vya fani hii vyote vinakuwa nyepesi, as-sighar wal kibar. Waman hafidha al-mutun faqad jamaa al-funun, mwenye kuhifadhi mutun ndio amekusanya funun nyingi. Waman hurima al-usul hurima al-wusul. Man hafidha al-mutun faqad jamaa al-funun waman hurima al-usul hurima al-wusul. Na mwanafunzi ni jambo la lazima kuhifadhi. Mwanafunzi ni jambo la lazima katika kuhifadhi. Yakulu Limamu Shafi'i rahimahullah, akhi lan tanala al-ilma illa bisitta saumbika an tafsiliha bibayani dhakaun wa hirsun wa ijtihadun wa bulgha wa irshadu ustadhin wa tulu zamani. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah yaqul akhi lan tanala al-ilma illa bisitta, ewe ndugu yangu huwezi ukapata ilmu isipokuwa kwa mambo sita. Saumbika an tafsiliha bibayani, nitakupa upambanuzi wake kwa uwazi. Kwanza dhakaun, werevu. Werevu, mtu asiwe mpumbavu katika talabul ilm, lazima awe dhaki. Dhakaun wa hirsun, bidii, kuwa na pupa la kutafuta ilmu. Hirs, lazima alhirs fi talabi alilm, kila mada uifanyie hirs, kila fani uifanyie hirs, sio fani nyingine wazifanyia muraja vizuri, nyingine waziacha, nyingine wahifadhi, nyingine wahifadhi. Kila fani uifanyie hirs. Dhakaun wa hirsun wa ijtihadun, kuwa na juhudi kubwa katika kutafuta ilmu. Ilmu haitaki mchezo. Alilmu la yunalu birahati alabdan, elimu haipatikani kwa raha ya miili ya viwiliwili, lazima kuwe na juhudi kubwa. Alilmu in a'taitahu kullak la yu'tika illa ba'dahu, wanasema maulama, ilmu ukiipa wewe wote umeipa ilmu, wewe mzima umeipa ilmu, huna nafasi ya jambo lolote, ni ilmu tu. Ilmu la yu'tika illa ba'dahu, elimu haikupi isipokuwa baadhi yake tu. Je, usipoipa wewe mwili mzima itakupa nini? Ikiwa umejitolea mwili mzima wakati wako wote ni ilmu, la yu'tika illa ba'dahu, ilmu inakupa baadhi tu. Idhan dhakaun wa hirsun wa ijtihadun wa bulgha, kupata saddu hajati linsan, kupata kitu cha kuziba njaa tu bas ndio bulgha. Sio mtu anywe uji mpaka atapike hapo hapo. Bulgha, kitu tu cha kuziba njaa, tayari unakwenda kutafuta ilmu. Huwezi wewe ukatafuta ilmu ukawa la mabiriani na machai za maziwa, utakuja kusinzia hapa. Watu wasoma, wewe nini? Ni ile chai ya maziwa uliokunywa, ni ile biriani uliokula. Wa irshadu ustadhin wa tulu zamani, lazima muongozo wa mwalimu. Innamal ilmu bitaallum, ilmu ni kwa kufundishwa. Huwezi ukasoma mwenyewe, huwezi ukanunua vitabu wewe ukasoma mwenyewe. Na ndio hawa mahizbi hawa hawana mashekhe, wala wanunui, waletewa tu vitabu, waagiza tu.
Akiletewa kitabu, hai kitabu Fatawa Sheikh al-Islam, hajui kuisoma, hajui. Na ndio maana wanakuwa hivi sasa. Wa irshadu ustadhin wa tulu zamani, muda mrefu wa kusoma. Huwezi ukasoma miaka 4, miaka 5, miaka 10. Si mchezo wa ilmu bwana, si mchezo. Tulu zamani, lazima muda mrefu unasoma. Sisi mpaka sasa twasoma. Sisi tuna ndevu nyekundu sasa hivi twasoma. Sio mchezo wa ilmu bwana. Mimi nina zaidi ya miaka 50 sasa hivi nasoma. Nyinyi mna miaka 22, 23 muona uvivu. Watulu zamani. Kwa msione kwamba mtasoma miaka miwili mitatu hapa tayari mmekuwa mashehe mwenda fungua marakiz kwenu. Kusoma kutakiwa muda mrefu. Na lazima tuangalie adabu hizi za maulama. Lazima tuzingatie hizi adabu za maulama wanazotufundisha. Ilmu inatakiwa iwe na adabu. Watu wajifundishe adabu kwanza kabla ya kusoma ilmu. Ndivyo walivyokuwa as-salaf. As-salaf walikuwa wakienda kwa shekhe wanajifundisha adabu, wawe na adabu kwanza, halafu wanasoma ilmu. Leo vijana hawana adabu. Mtu akikaa jifungia chumba, azungumza hapo, ajirikodi, kaisambaza tuka na watu. Aina al-adab? Iko wapi adabu ya ilmu? Kwa hiyo lazima irshadu ustadh, muongozo wa ustadh, lazima kufundishwa, lazima kufundishwa. Hadithi ya Mtume, innamal ilmu bitaallum, ilmu ni kwa kufundishwa. Huwezi ukasoma mwenyewe tu ukafungua ma internet ukasoma tayari wasoma fatawa. Haya, sasa hivi umekuwa mwana wa chuoni, wasimama waeleza watu. Na ndio maana hawa mafagio ya dari hao watu wa mafatawa ya ajabu ajabu, kwa sababu wasoma wenyewe, hawana mashehe. Fatawa za ajabu ajabu, ukisikiliza wewe, ukisikia yule bwana leo kasema hivi, washika kichwa. Si usome kwanza? Kwa hiyo elimu ni lazima muda mrefu, elimu ni lazima kuhifadhi, na lazima subra. Mwanafunzi lazima awe na subra katika mudhakara, katika hifadh, katika mutalaa, katika hudhur. Lazima subra ni lazima. Walillahi alhamd, mko katika markazi nzuri, alhamdulillah. Lakini angalia as-salaf walivyokuwa wakisoma wakati wa nyuma. As-salaf wamepata tabu. Mtu atoka Madina enda Sham, mtu atoka Sham enda wapi sijui huko, kwa kutafuta hadithi moja tu. Leo walillahi alhamdu, vitabu vya hadithi vipo, hadithi tunazo katika vitabu, ni mujarradi wa kufungua tu kitabu hadithi waiona. Twasoma katika mafeni haya, twalala sehemu nzuri, alhamdulillah. Pamoja na hivyo tuwe na subra, lazima subra tumeumbiwa sisi Waislamu, na aya nyingi katika Quran zaidi ya aya 80 kama alisema Ibn al-Qayyim rahimahullah, matamshi ya sabri yametajwa zaidi ya mara 80 katika Qur'ani, kuonesha umuhimu wa subra kwa Muislamu, hususan talibul ilm, lazima awe na subra katika kutafuta ilmu. Idhan al-aslu al-awwal min usuli ad-da'wa as-salafiyya al-ma'suma al-ihtimam wal-inayatu bi talabi al-ilmi ash-shar'i wat-tafaqquh fi ad-din. Al-aslu ath-thani al-hirsu ala at-tatbiq al-amali lil-islam, kufanya pupa na utekelezaji wa masala haya ya Uislamu. Alhirs ala tatbiqi al-amali lilislam. Mtu akishasoma akishajua lazima awe na amal, ndiyo thamaratul ilm. Thamaratul ilmi al-amal, matunda ya ilmu ni utekelezaji wa ilmu hiyo. Wanasema ulama, al-ilmu kashajara, al-ilmu kashajara wal-amalu kathamara. Ilmu ni kama mti na utekelezaji wa ile ilmu ni kama matunda. Mti kama hauzai matunda hauna maana, na ndio ilmu. Ilmu kama haina amal, ilmu hiyo haina maana, bal ni wabal ala sahibihi. Wa hadha alhirs yashmalu alhirs ala al'amali bilwajibati alshar'iyya kasalawati alkhams wa birri alwalidain wa nahwi dhalik, kama yashmalu aidan alhirs ala al'amali bisunna wa ihyaiha baina an-nas ma istata'a almuslimu ila dhalika sabila. Kufanya hirs katika kutekeleza mambo ya wajibu ya kisheria, sala tano, kuwafanyia wema wazazi na mfano wa hayo, kama inavyokusanya alhirs ala alamali bisunna, kujitahidi kutekeleza sunna na kuzihuisha sunna za Mtume sallam baina ya watu, mastataa almuslimu ila dhalika sabila, kanawafil walwitr wa qiyam al-layl wa qiyam at-tatawwu' wal-infaq wa nahwi dhalik, yahrisu ala al-qiyam bihadhihi kulli. Baada ya kusoma, mtu anatakiwa atekeleze ilmu yake, mambo ya wajibat, nawafilul ibadat, atekeleze sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ahlus sunna wal jamaa, kwa nini wameitwa ahlus sunna? Kwa sababu ya kutekeleza na kujilazimisha sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ahlus sunna wameitwa ahlus sunna kwa sababu ya utekelezaji mkubwa walionao wa hizi sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nawafilul ibadat, swala za usiku, zote hizi ndio sunna za Mtume sallam, sisi tunatakiwa tuzitekeleze. Watu wa bid'a wenyewe wakiri kwamba mambo ya sunna hawamo. Watu wa bid'a wenyewe wanakiri kwamba mambo maswala ya sunna haya wao hawatekelezi, hawana sala za witri, hawana nawafilul ibadat, wanakiri wenyewe hao. Wao kubwa lao ni maulidi na burda, ndio kubwa lao wanalolifanya la sunna, wala si sunna, ni uzushi. Wao wenyewe wanaona ni sunna, lakini ni uzushi. Lakini dini yao kubwa wao walionayo ni maulidi na bid'a. Hizi nawafilul ibadat na nini hawana. Idhan fa ad-da'wa as-salafiyya tahuthu ala al-amali bil-ilm. Da'wa hii salafia inahimiza na kuamrisha al-amal bil-ilm, utekelezaji wa ilmu. Wayahuthun, wanahimiza kukutanisha baina ya ilmu na amal.
Lianna al-amal bil-ilm yukhlisu min al-wa'id ash-shadid almutarattib ala tarki al-amal al-wajib. Hii kutekeleza kinamnasua mtu na makamio makubwa ya kuacha amal bilwajib. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Enyi mlioamini, kwa nini mnasema mambo msiyoyafanya? Ghadhabu kubwa ya Allah kusema mtu au watu kusema wasioyafanya. Kwa ni lazima kufanya ile ilmu, mtu akisoma akishajua jumba lazima atekeleze ilmu yake, vinginevyo atakuwa kama Mayahudi waliofananishwa na himar. Allah subhanahu wa ta'ala alivyowafananisha Mayahudi kasema katika suratul Jumaa, mathalul ladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himar yahmilu asfara bi'sa mathalul qaumi alladhina kadhabu biayati llah wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Mfano wa wale ambao wamepewa Taurati wakafundishwa Taurati kisha wasitekeleze yaliyomo ndani yake, ni kama mfano wa himar, punda, yahmilu asfara, anayebeba mizigo ya vitabu, hajui kilichomo ndani yake. Kwa hiyo huu ni mfano mbaya waliopigiwa hawa waliozikadhibisha aya za Allah, na Allah hawaongozi hawa madhalim. Wa fil amali bil ilm alwusul ila alghayati almanshuda bitalabi alilm, katika utekelezaji wa ilmu ndiyo kufikia kwenye lengo lile linalotakiwa kwa ajili ya kutafuta ilmu. Mtu ikiwa anatekeleza ile ilmu yake ndiyo amefikia lile lengo alilolitafuta. Walidhalik yaqulu al-Fudayl ibn Iyad rahimahullah, la yazalu al-alimu jahilan bima alim hatta ya'mala bihi fa idha amila bihi kana alima. La yazalu al-alimu jahilan bima alim hatta ya'mala bihi. Mwanawachuoni ataendelea kuwa ni jahil, mjinga kwa yale aliyojua mpaka ayatekeleze. Fa idha amila bihi kana alima, akishatekeleza huwa anakuwa ni alim, mwanawachuoni. Kwa hiyo ni lazima al-amalu bil ilm, tutekeleze ilmu hatta nafuza dunya wa dina. Al-aslu thalith, ad-da'watu ila Allah ta'ala ala basira, kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala ala basira, kwa ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala anapomneemesha mtu bil ilmi wal amal, kuwa na ilmu na kuwa na amal bil ilmi, فعليه أن يبادر إلى إيصال هذا الخير إلى الناس عن طريق دعوتهم ونصحهم وإرشادهم. Allah subhanahu wa ta'ala anapomneemesha mtu kwa ilmu na amal, sasa wajibu wake ni kufikisha kheri hii kwa Waislamu kwa njia ya kuwapa dawa na kuwapa nasaha na kuwaongoza. Ad-da'watu ila Allah ala basira. Baada ya mtu kusoma akajua akawa na amal, sasa wajibu uliobaki ni kufikisha ilmu ile kwa Waislamu wenzake, ndiyo dawa.
Lianna hadha huwa amalu al-anbiya alayhim salatu wassalam, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wama ana minal mushrikin. Kwa hiyo dawa lazima ilmu, lazima amal. Huwezi ukafanya dawa bila ya ilmu na bila ya amal. Huwezi kufanya dawa bila ya ilmu. Na aya iko wazi, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira. Na ndio maana dawa salafia inatilia umuhimu wa ilmu kwanza. Ilmu kwanza, watu wasome kwanza ndio wafanye dawa. Sio watu wafanye dawa bila ya kusoma. Hatimaye ndio fatawa hizi za kiajabu ajabu zinazotoka. Ndio mtu anapinda kama hivyo. Mambo ya haki, dawa ya haki anaiacha, anakwenda kwenye dawa ya batil. Anawakingia vifua watu wa bid'a kwa sababu hana ilmu. Kwa hiyo dawa lazima ilmu, kujua lile unalolifanyia dawa. Lile unalolifanyia dawa ulijue. Kama unafanya dawa ya tauhid, ujue aqsamu tauhid, ujue shirki, ujue vyote vinavyohusiana na masala ya tauhidi na shirki. Wallahu azza wa jalla rafa'a manzilata ad-da'i ilayhi ala ghayrihi faqala azza wa jalla waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Nani mzuri kwa maneno kuliko aliyelingania kwa Allah akafanya mambo mema na akasema mimi ni katika Uislamu? Idhan ad-da'iya lahu fadlun adhimun ala ghairihi minan nas. Mwenye kufanya dawa ya haki, si dawa yoyote, mwenye kufanya dawa ya haki ana fadhila kubwa kuliko watu wengine. Amma an thawabihi wa ajrihi fahuwa adhim li'idhami amalihi, thawabu zake ni kubwa kulingana na kazi yake ile kubwa. Aljazau min jinsi al-amal, thawabu za daia ni kubwa kwa sababu kazi yake ni kubwa. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, man daa ila huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. Kwa hiyo thawabu za daia ni nyingi kuliko watu wengine, lakini dawa ya haki iwe hiyo dawa anayoifanya ni dawa ya haki, si dawa ya batil. Kama ni dawa ya batil, badala ya thawabu apata madhambi. Kama anafanya dawa ya batil, badala ya thawabu anapata madhambi. Kwa hadithi ya Mtume, waman daa ila dhalalah kana alayhi min alithmi mithlu athami man tabi'ahu la yanqusu dhalika min athamihim shay'a. Kwa anayefanya dawa ya haki ana thawabu, kinyume chake anayefanya dawa ya batil ana madhambi, sababu wapoteza watu. Kwa hiyo wajib kwa yule mlinganizi, wala yushtaratu an yakuna hadha ad-da'iya, yani la yushtaratu an yakuna aliman bi jami'i al-ahkam ash-shar'iyya, si lazima kujua hukumu zote za kisheria, sio lazima. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, lakini awe ni mjuzi kwa lile analolilingania, asiwe kama jamaatu tablighi bwana.
Jamaatu tablighi wao wakiingia msikitini ni imani, watasema imani hapo mara 1000. Ukimuuliza hiyo taarifu ya imani ni ipi, hajui. Ma taarifu al-iman, hajui imani ni nini. Sasa dawa salafia si hivyo bwana, ni dawa ya ilmu. Ukielezea aqida unaelezea aqida na iman, unajua vipengele vya aqida na iman, taarifu yake na nini. Kwa hiyo wajibu wa daia ni kujua lile analolilingania, analingania kwa haki na ana ujuzi nalo, lakini si wajibu kwamba anajua mambo yote. Mtume sallallahu alayhi wasallam, balighu anni walau aya. Hii hadithi hii ndio jamaatu tablighi wanayo, waishika sana hiyo. Balighu anni walau aya, nifikilisheni japo aya moja. Sawa, ni hadithi ya Mtume sahih, lakini nyinyi hamjui, jamaatu tabligh hamna ilmu hiyo. Hiyo ya aya moja pia hamna. Nyinyi mliona wale wakisimama wakitoa aya? Hawatoi aya wale. Wao wakisimama ni pachiri pachiri, hao enda zao. Hakuna aya hata moja wala hadithi. Idhan kadhalik la budda lid-da'wati ila Allah min shartain: an takuna khalisatan liwajhi Allah wa an takuna wifqa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Iwe da'wa ni khalisa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, da'wa iwe na ikhlas na iwe na mutabaa, kumfuata mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ilivyo masharti mengine ya ibada. Na da'wa ni ibada, dawa ni ibada kama ibada nyingine. Kwa hiyo masharti ya kukubaliwa ibada ndiyo masharti ya kukubaliwa da'wa, ikhlas na mutabaa. Na da'wa ni tawqifia, kama zilivyo ibadat kwamba ni tawqifia, na da'wa pia ni tawqifia, na wasailu da'wa ni tawqifia, njia za da'wa zote ni tawqifia, zimeshawekwa. Huwezi ukazusha njia yako wewe ya dawa ukasema wafanya dawa kwa njia hiyo ya uzushi, waimba alafu wasema wafanya dawa kwa kuimba. Hakuna dawa ya kuimba. Wewe ukiimba ni msanii tu, mubtadi, mzushi. Hakuna dawa ya kuimba. Kwa hiyo dawa ni tawqifia, imewekwa njia zake za dawa ni hizi hizi. Huwezi ukaanzisha dawa yako ya uzushi ukasema hii pia naifanya katika mambo ya dawa. Idhan al-ikhlas wal-mutabaa. Fa in akhalla bil awwal kana mushrika wa in akhalla bithani kana mubtadi'a. Akikosa illa kwanza la ikhlas anakuwa ni mushrik, akikosa illa pili la mutabaa anakuwa ni mubtadi'. Fa in akhalla bil awwal kana mushrika wa in akhalla bithani kana mubtadi'a. Wala si lazima awe ni mushrik shirkun akbar, shirkun asghar, riya. Kama mtu hana ikhlas katika dawa ni kwamba ni mushrik shirkan asghar, riya, anafanya ria. Na mtu akifanya ria katika dawa hadumu, dawa yake haidumu, haidumu dawa yake. Na tumewaona wengi walikuwa wakitembea misikitini wakijinaki, mimi ni salafi, mimi ni salafi. Alipotajwa tu funga mdomo, aina salafia indaka ya akhi. Kwa hiyo ria inajulikana kwa baadhi ya watu, hawadumu. Mtu mjinga kwanza utakuwaje dai ya mtu mjinga? Mtu kama mjinga hawezi kuwa daia.
Mtu huwezi kufundisha hata usulu thalatha, huwezi kuwa daia, huwezi hata ukijikazanisha na nini, huwezi. Kila utakavyofanya wewe, uvae makofia shilingi 20,000, sijui elfu, kofia hazisaidii. Uvae makanzu ya shilingi 50,000 haisaidii. Hujui tu, usome upya. Kwa dawa lazima ikhlas, dawa lazima iwe na mutabaa wifqa ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Almuhimu tutajitahidi inshallah biidhnillah, twende mbio katika hisa zijazo. Muhimu tuimalize hii misingi 10, ingawa si yote hii misingi 10 sio yote kwamba ni misingi ya dawa salafia. Hii ni baadhi tu ambayo tutaichukua katika daura hii hasa almubaraka. Kwa hiyo tutajitahidi biidhnillah hisa mbili zilizobaki kumaliza misingi hii iliyobaki ambayo ni misingi 7 kama sikosei. Imebaki hii, tutajitahidi insha Allah kuimaliza misingi hii. Wallahu alam.